Mpenzi mtazamaji wa Global TV, unaweza ukawa una utajiri, unaweza ukawa na vitu vingi sana hapa duniani, lakini kama hauna afya basi si kitu. Leo nimekuja Mbezi Makabe na nimekuja kumtembelea Zainabu. Zainabu amepata saratani ya ulimi mpaka kufikia hatua ulimi wake kukatwa mara 6. Ameishi kwenye maumivu haya ndani ya miaka 9. Na muda wote analala, anaamka, analala, anaamka, na maumivu yamekuwa ni makali sana kiasi ambacho mpaka apate dawa ya usingizi au achomwe dawa ya maumivu ambayo pia nayo haisaidii. Niko hapa nyumbani kwake, yuko yeye pamoja na mumewe mpenzi, na tuko hapa tuweze kujua tunaweza kumsaidiaje Zainabu ambaye amevumilia maumivu haya kwa muda mrefu. Ungana na mimi Imelda Mtema tukasikilize historia ya Zainabu na mateso ambayo anayapitia ndani ya miaka 9. Zainabu, pole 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 sana kwanza kwa kuumwa.
Asante, nashukuru.
Unaitwa Zainabu nani?
Alhamdulillah. Kwa jina naitwa Zainabu Masomo. Zainabu Ali Masomo.
Ndio.
Ni mkazi wa Mbezi Makabe.
Ndio.
Njia ya kwenda Msumi.
Ndio. Nataka kujua Zainabu, tatizo hili kwanza lilianzaje mpaka kufikia hapa ulipofika na hata ulimi wako kuweza kukatwa mara 6, na ndio maana hata mbe mtazamaji unamwona Zainabu anavyoongea, anaongea kwa shida. Tatizo lilianzaje?
Asante. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia neema ya kufika hapa kuniona.
Amina.
Pili, namwombea baraka kwa Mungu yeye na wengine wote wanaohangaikia watu.
Amina.
Tatizo langu mimi nilipata mwaka 2017. Nilikuwa niko kazini, nilikuwa nakula. Mimi nilikuwa ni mwajiriwa.
Ndio.
Nilikuwa kwenye kampuni, kwenye supermarket iliyotoka Shoprite, kipindi hicho ilikuwa inaitwa Nakumatt.
Ndio.
Nilikuwa kiongozi mkubwa tu pale, nilikuwa ni branch manager wa pale Mlimani City. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa nakula chakula. Nilikuwa nakula ubwabwa na maharage. Kijiko cha kwanza, cha pili nikajing'ata. Nilivyojing'ata maumivu yake yalikuwa makali sana. Makali kupita kiasi. Nilipotoka hapo nikarudi nyumbani. Nikamwambia mume wangu, nikamwambia mume wangu nimejing'ata, lakini maumivu yamekuwa makali sana. Afu damu imetoka nyingi mpaka nikashangaa. Mume wangu akasema, Zai pole, hebu acha kudeka bwana, kula machungwa. Kaambia sawa. Katoka hapo karudi siku ya pili nikanunua machungwa nikala ya tatu. Hali ikakataa kabisa, maumivu yalikuwa makali sana. Basi kutoka hapo kama siku mbili mbele au tatu, nikamwambia mume wangu bado, hebu niangalie vinauma. Akaniambia hebu subiri nitakuletea dawa. Mume wangu akaniletea dawa, alinunua famasi akanipa. Kunipa ile dawa haikusaidia. Nilitumia kama wiki moja hivi. Maumivu yanazidi kuwa makali. Mbaya zaidi pale kwenye kile kidonda kukawa kama kuna chanua hivi. Badala ya kupona kawa kinaongezeka. Basi namshukuru Mungu, tukatoka hapo, mume wangu akaniambia tuende hospitali. Tukatoka hapo tukaenda hospitali moja ya private hapa inaitwa Masana. Tukaenda mpaka Masana. Kufika pale daktari akatuambia, hebu naomba mpime HIV kwa sababu magonjwa hivi yanakuwa watu wengine waathirika. Kaambia daktari, nipime tu, mimi naumwa maumivu makali wiki ya pili sasa siwezi kula. Daktari akanipima. Daktari aliponipima akasema hamna HIV. Naomba nikupe dawa unywe alafu tuangalie. Ni maumivu yanazidi kuwa makali. Nikamwambia mume wangu sawa, Tu nipe tu hizo dawa nini, lakini naumia. Sasa kile kidonda hakiwi kidogo, kinazidi kuongezeka.
Na wakati huo unakuwa unaendelea kwenda kazini au ulikuwa bado uko nyumbani?
Bado naenda kazini na hata bosi haelewi kwamba wewe unaumwa, naenda tu kazini. Kwa sababu mbaya zaidi mimi pia nilikuwa msimamizi, kwa hiyo siwezi kukaa nyumbani. Naumwa huko naenda kazini, nikawa siwezi kula, siwezi kunywa. Naenda kazini, narudi, naenda narudi. Siku hiyo mume wangu akaniambia, leo huendi kazini, hebu tuende tukafanye vipimo kwenye hospitali za serikali, kwa sababu huku private tunaanza tunapoteza muda. Tukatoka hapo mpaka hospitali ya Palestina. Palestina pale wakaniangalia wakasema, hiki kitu sisi hatujawahi kukiona, hebu nendeni hospitali ya Mwananyamala. Tukapewa rufaa tukaenda Mwananyamala. Kafika Mwananyamala pale ilikuwa mtihani, daktari alishtuka tu kuniona akasema, nina muda mrefu sana hapa kwenye kinywa, mbona sijawahi kuona kitu kama hiki? Pole, lakini itabidi tukamue huo uchafu tupeleke maabara tukapime, maana ilikuwa inaendelea kuchanua kama inatunga usaha. Basi dokta nikamwambia dokta na maumivu. Dokta akasema nakuelewa, lakini lazima tukamue. Waliponikamua maumivu yake yalikuwa makali sana sana. Basi wakamua, dokta akaniambia sana kuandika tena dawa kusubiria majibu kama wiki 2-3 hivi. Kaambia dokta, lakini naumwa. Akaniambia lazima sasa nikufanyie vipimo. Baada ya zile wiki 3 majibu yanatoka, wakasema sisi hapa Mwananyamala hatuwezi kesi yako, inabidi uende Muhimbili.
Baada ya kufika Muhimbili?
Nafika Muhimbili pale madokta wakatupokea, nashukuru Mungu. Na tulikutana madokta wengine mpaka wa nje ya nchi walikuwa wako pale, na wasi wanasoma wale, si ilikuwaje? Kuniangalia tu hivyo wakawa wameshajua shida nini, walishtuka sana. Wakaniambia hicho kidonda kina muda gani? Nikawaambia kama nafika mwezi na nusu, miezi miwili. La, sasa inabidi tufanye kipimo. Kipimo tunachokifanya hapa inabidi tukate nyama. Hiyo nyama inakatwa katikati ya kile kidonda. Daima na usiombe hicho kitu.
Pole.
Nilipata maumivu makali.
Pole.
Pata maumivu makali sana. Walikata nyama katikati ya kile kidonda ambacho kilikuwa kinachanua.
Pole.
Walipokata nyama ile walishona nyuzi 4. Walivyoshona nyuzi 4 wakachukua kile kinyama wakasema tusubiri tena siku 21 kwa ajili ya majibu. Namshukuru Mungu. Yale majibu yalivyotoka, madokta walikuwa wananikimbia.
Kwa nini?
Kila dokta anayeingia ananiuliza, Zainab, umekuja na nani? Na mume wangu. Yuko wapi? Naambia yuko nje. Dokta mmoja akaniambia, mwite mume wako. Nikamwita mume wangu. Nilipomwita wakamchukua wakaenda naye huko. Kurudi mume wangu kaona haongei, analia tu machozi. Mwisho akaondoka pale, akatoka nje, akaniacha mimi na madaktari. Kaambia dokta, naomba niambie una shida gani? Dokta mmoja akaniambia subiri utaambiwa, sasa inakuwa hamna shida. Sasa nimefika pale toka asubuhi, hiyo naenda karibia saa 9 si saa 10, mbona mniambie? Ndo akamwambia mume wangu tumwambie, akaambia mwambieni tu mke wangu mimi jasiri, mwambieni.
Pole. Usilie. Sawa. Usilie Zainab.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Basi Akaniambia, dokta, pole Zainab, una watoto? Nikamwambia namshukuru Mungu ninao. Wangapi? Nikamwambia wawili. Akaniambia majibu yako yametoka sio mazuri Zainab, una shida ya kitu kinaitwa kansa, unaijua? Nikamwambia hapana, mimi nasikiaga tu kwenye magazeti, kwenye mapicha huko naona. Akaniambia ni ugonjwa mkubwa na hatua iliyofika sio nzuri. Nikamuuliza hatua gani? Akaniambia iko hatua ya 4 ambayo kidaktari ni ya mwisho.
Pole. Pole.
Nikamwambia dokta, hamna shida, wewe dokta unasema ya mwisho, lakini kwa Mungu hamna mwisho, labda wewe ameamua. Dokta akaniambia sawa Zainab, sasa inabidi tukuzuie usiondoke, kwa sababu sehemu ile ambayo imekaa sio salama kwako, inabidi tukuzuie, tukulaze ili uanze matibabu haraka sana, leo leo unalaza. Nikamwambia mume wangu tunafanyaje? Mume wangu akaniambia tuombe Mungu upate matibabu. Nikamwambia dokta, matibabu yangu yanakuwaje? Dokta akaniambia Zainab, matibabu yako ni magumu kidogo. Kwa nini dokta? Akaniambia inabidi tukukate ulimi wako robo. Nikamwambia dokta, kwani mabubu hawaishi? Nikateni tu, mimi nasikia maumivu, nasikia maumivu makali, siwezi kula, siwezi kunywa, nisaidieni.
Kwa hiyo ukakatwa.
Nikakatwa robo mara ya kwanza, nikaingia ICU nikakaa siku 3 mwaka 2017, 2018 tena ikaota hapo hapo ambapo nilikuwa wamekata, ikaota tena 2018 tena wakanikata mara ya pili, wakakata robo nyingine.
Wakakata tena ulimi.
2013 wakakata tena, 2017, 18, 19, 20, 21, 22, mwisho ni 23.
Walikuwa wanakata tu ulimi.
Wanakata hapo hapo inapoota, wanakata ulimi, wanakata ulimi. Hapa nilipo mimi robo tatu ya ulimi wangu yote haipo, ishaondoka.
Pole. Pole. Pole.
Nashukuru Mungu sana sana.
Pole. Pole.
Asante
Sasa Zainabu, pole. Sawa.
pia.
Kama ulivyosema kwamba wewe ni jasiri na mume wako anajua wewe ni jasiri. Sisi tunaamini kwamba utapona kwa sababu kansa kama ulivyosema toka imeanza 2017 na walisema ni stage ya mwisho, lakini Mungu amekuwa 2017 mpaka leo bado hupo.
Alhamdulillah, alhamdulillah,
Kwa hiyo basi Mungu bado ana sababu na wewe.
alhamdulillah.
Najua mmepita huku na huku na hospitali, mwisho wa siku mmeishia kwamba mnatakiwa mpate matibabu nje ya nchi.
Ndio
Nataka kujua hasa inahitajika kiasi cha shilingi ngapi ili kuweza kufika kwenye matibabu.
sisi kama sisi tulikuwa hatufahamu, kwa hiyo ikabidi tujaribu kupata ripoti kwa daktari ili tutume wajue kwamba kuna shida hii, shida yetu itakuwa ni kiasi gani. Tulivyotuma ripoti baadhi ya hospitali wanasema ni sio chini ya milioni 55 mpaka milioni 57 mpaka 60.
Okay.
Kila hospitali inatoa gharama zake kutokana na tatizo wanavyoliona kwenye ripoti.
Na katika kuona na kuona kwenye ripoti ni kwamba ni tatizo ambalo wanaweza kidogo wakalimudu
Kwa wao wanasema wataweza kulimudu kwa sababu ni vitu ambavyo wanavifanya na vifaa wanavyo.
kila mara.
Ndio,
Sawa. Basi Zainabu, tusikuchoche sana kwa sababu mume wako yupo, tutaongea naye kidogo ili naye aweze kutuelezea kwa ufupi sana nini ambacho kinatakiwa kifanyike hivi sasa.
ndio. Asante na mimi nashukuru sana, asante sana.
Na pole sana, mimi na imani Mungu ataendelea kukupigania.
Amina, barikiwe. Asanteni sana, nashukuru.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, baada ya kuongea na Zainabu, tunaenda kuongea na mmewe ambaye mumewe naye ndio yuko hapa anamwangalia bega kwa bega tangu alivyoanza kuugua. Habari kaka?
Salama salama.
Kwa majina yako?
Majina naitwa Daudi Ibrahim Nasibu, mkazi wa Makabe.
Ndio.
Nashukuru kwa kutembelea, karibuni sana.
Asante.
Ndio.
Tumeona jinsi mkeo anavyoteseka, labda ungeweza kuielezea kwa ufupi kidogo nini ambacho kinahitajika kufanyika sasa hivi kwa haraka, na kama unavyoona ni mtu ambaye anagumia maumivu wakati wote.
Asante sana. Kwa kweli maumivu anayopitia ni magumu sana. Tumejitahidi kupitia maumivu hayo kwa kipindi cha muda mrefu sana. Tumejitahidi kwa kweli kumpeleka hospitali, lakini mpaka ilipofikia muda huu tumeambiwa tunahitajika kwenda nje ya nchi, ni India, na gharama yake ni karibia milioni 57 mpaka 60, inategemea na hospitali ambayo tumezipata na matibabu yatakayofanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada kwenye hilo, ndugu wananchi, ndugu zangu, mashirika, watu wote, watu binafsi wajaribu kutusaidia. Kwa kweli mke wangu anapitia maumivu makali sana, ameteseka sana, na usiku halali, asipolala na mimi silali, naenda kutafuta riziki na kuwa ngumu, huwezi kutoka. Kwa kweli tumepitia changamoto sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wenzangu kwenye hili na wasio Watanzania wote kwa ujumla tusaidie.
Na kwa upande wako sasa, labda unatoka unamwacha unaenda kazini au?
Huwa natoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki za hapa na pale, kwa sababu huwezi kukaa muda wote. Kuna mama huwa ananisaidia hapa. Bahati mbaya mamangu mimi ameshafariki, mamake huyu yuko mbali kidogo. Huwa nikiona inakuwa ngumu, siku nyingine nampeleka kwa nyumbani, siku nyingine nabaki hapa hapa. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo.
Sawa.
Ndio.
Pole sana.
Asante sana, shapoa.
Natamani mtaje namba zenu za simu ambazo michango na kila kitu kitapita kupitia namba zenu.
Sawa. Namba yetu ya simu ni 0741 5073 mwisho.
Jina yanatokea nani?
Jina linatokea David Ibrahimu Nasibu.
Sawa.
Asante sana.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Zainabu na maumivu ambayo anapitia. Lakini pia amemshukuru Mungu sana kwa kumpa mume bora ambaye yeye anamsimamia mkewe bega kwa bega tangu alivyoanza kuugua. Familia hii iko kwenu, inawatazama, inawalilia, inawaomba chonde chonde chonde, mpenzi mtazamaji, mashirika, taasisi za serikali na za watu binafsi na serikali yangu pia tukufu, muweze kuiangalia hii familia. Wanahitaji milioni 55 ili basi Zainabu aende kupata matibabu, kwa sababu amehakikishiwa kwamba akienda kule hali yake itatengamaa. Haijawahi kutimia 1000 bila kuwa 100. Kwa hiyo chochote utakachochanga utakuwa umesaidia kurejesha tabasamu na furaha ndani ya familia ya David. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, au ukipenda unaweza ukaita mbunge ambaye ana jimbo lakini analeta matatizo kwenu ya wanajamii, na nyie sasa ndio mnaweza kuyatatua na kuweza kufanya watu wakatabasamu tena. Asante.